Wageni wetu, naitwa Mwalimu Mashinde Daudi Elias, ni mwalimu mlezi wa hawa watoto. Hii ni shule ya msingi Buhangija ambayo ni shule jumuishi. Ni shule jumuishi kwa maana kwamba tuna watoto wenye mahitaji maalum, lakini tuna watoto ambao hawana mahitaji maalum. Watoto wenye mahitaji maalum wako boarding, na wale watoto ambao hawana mahitaji maalum wanarudi kwa wazazi wao, maana yake wako day. Watoto wenye mahitaji maalum jumla yao wapo 204. Na hiyo jumla kuna makundi matatu. Tuna watoto wenye albino, tuna watoto wasioona, lakini tuna watoto viziwi. Ndio jumla wanaleta jumla ya watoto 204. Karibuni sana katika shule yetu yenye watoto wenye mahitaji maalum. Tuna walezi ambao wanawalea watoto, lakini vile vile tuna walimu ambao wamesomea elimu maalum ya wasioona na viziwi.
Mimi kwa majina naitwa Damas Leo. Nimeongozana na timu nzima. Sisi tunatoka Biashara SACCOS. Biashara SACCOS ni chama cha ushirika wa akiba na mikopo, na sisi kazi yetu huwa tunatoa mikopo kwa wanachama wetu, lakini kwa sababu mikopo hiyo tunaitoa katika jamii ambako wanachama wetu wanaishi, tukasema ni bora pia tukakumbuka hiyo hiyo jamii kurudisha kidogo ambacho tunakipata kutokana na hiyo mikopo. Na katika sheria zetu za ushirika tuna kitu kinaitwa msingi, kwa maana misingi. Na katika hiyo misingi kuna msingi wetu unaitwa msingi namba 7 wa kujali jamii. Kwa hiyo kwa leo imekuwa ni furaha kwetu kujumuika pamoja na ninyi. Kwa hiyo tukasema na sisi sasa kwa sehemu yetu angalau kwa kiasi kidogo tuweze kupunguza huo uhitaji. Imekuwa ni bahati sasa tumefika mahali hapa, Mungu ametujalia kwa kile tulichonacho ili tuweze kushare pamoja na ninyi watoto pamoja na walezi wa hii shule ya Buhangija, watoto wenye mahitaji maalum.
Mimi ninaitwa Raymond Fue Mrindoko. Mimi ni mwenyekiti wa taasisi au shirika la mikopo ya Biashara SACCOS. Kwa hiyo sisi tunajihusisha na biashara hiyo ya kukopesha wanachama wetu. Kwa hiyo kama taasisi tumeona ni vizuri tuwatembelee watoto wetu ambao kwa kweli ni wahitaji. Tumefika hapa kwa ajili hiyo. Taasisi yetu kama mnavyoona vitu vilivyoko hapa tumeleta kwa ajili yenu ili viweze kuwasaidia. Na tuseme hii ni mara yetu kwa kituo chetu hiki, ni mara yetu ya kwanza, lakini Mungu tunaomba atusaidie ili kituo hiki tuwe mojawapo mara kwa mara kuwaletea misaada kama hii. Basi mimi nilikuwa tunataka niseme jambo moja kwamba wale wazazi ambao wanaendelea kuwalea watoto wao lakini wanalelewa katika kituo hiki, lakini wanakumbuka kuja kuwasalimia watoto wao, wanafanya jambo jema sana. Lakini hata hao watoto ambao labda wako 10, ambao labda wazazi wao hawaji hapa, kwa kweli hawawatendei haki watoto hao, wanawatelekeza watoto wao. Hiyo kwa kweli ni sawasawa na kuwatendea vitendo vya ukatili. Ni watoto wetu, ni vizuri wakati wa likizo waje kuwaangalia, wakati wakiwa shuleni hapa wanatakiwa waje kuwasalimia, lakini wanawatelekeza, sio jambo jema. Hili kwa kweli tunalikemea na hatulipendi na hatulitaki katika jamii. Kwa hiyo walezi, mimi niwaombe, niwashauri, kama ambavyo mpo hapa, muendelee kuwalea watoto hawa. Kwa Mungu mtaipokea thawabu kutoka kwake. Ndio kazi mliopewa, muendelee kuwalea. Siku moja hawa ndio watakuwa viongozi.
wa taifa hili la Tanzania. Kitu ambacho ninazungumza, ninawapa ujumbe wazazi wenzangu, kituo kama hiki sisi tumekishuhudia kipo hapa, na labda wakati mwingine tulishafika, na nyinyi huko kwa uwezo wenu mliokuwa nao mtembelee vituo hivi ili kutoa misaada. Wenzetu hawa hawakupenda wao, lakini imetokea. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kama wazazi tuje tutoe kitu chochote kile kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini kwa bahati nzuri, pamoja mimi ni mwenyekiti wa biashara SACCOS, bado mimi ni mwenyekiti wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Shinyanga mjini. Kwa hiyo nazidi kuwahimiza sana wazazi, nawapigia kelele, ninawaambia waje hapa Bwangija na vituo vingine ili kutoa misaada. Tusiwaache wenzetu hawa ambao hawakupenda wawe hivi waangamie wakati sisi wazazi tupo. Niwaombe hasa katika kipindi hiki tena cha na sikukuu za Pasaka, ni kipindi ambacho wanatakiwa wale vizuri vijana wetu. Kwa hiyo tusiwafanye wajione wana upweke. Tutakapoletea misaada mahala hapa, watajisikia kwamba wako pamoja na wazazi wao. Sisi tulio hapa tu wazazi wenu.
Kwa jina naitwa Flora Kilomole, ni mlezi wa watoto wenye mahitaji maalum hapa Bwangija. Ninapenda kutoa shukurani zangu kwa ujumla kuwakilisha mkuu wa shule na uongozi mzima wa shule. Tunasema asante kwa kile ambacho mmejaliwa. SACCOS Biashara mmetuletea zawadi hii, ni zawadi kubwa sana. Tunaomba Mungu awabariki pale mlipotoa, awazidishie kama alivyosema mjumbe Mzee Fue kwamba jamii isikie wito wa kuweza kuleta misaada kwa hawa watoto. Ni kweli watoto wanahitaji msaada mkubwa ili waweze kupata mahitaji ya kuwasaidia. Tunawashukuru sana, na siku nyingine tunasema karibuni tena.
Jina langu naitwa Martha. Mungu awabariki, asanteni sana. Wageni karibuni sana, Mungu awabariki na mmefanya vizuri.
Kwa majina naitwa Said Juma, nasoma shule ya msingi, nasoma darasa la sita shule ya msingi Bwangija. Nakuja kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya wanafunzi wenzangu. Nasema asante sana kuja kututembelea na kuja kutuletea hizi zawadi. Asanteni sana sana, na Mungu azidi kuwabariki.